Amen.
Kwa jina naitwa Monica Francis, natokea Pugu.
Ndio.
Mimi nilihangaika na ugonjwa ni uvimbe shingoni kwa miezi 8.
Shingoni.
Ndiyo.
Aha.
Nilipokanyaga madhabahu hii ilikuwa mwezi wa 7 mwaka juzi.
Ndio.
Ulipofika mwezi wa 10 nilipokea uponyaji, nilipona
Ulikuwa na shida gani kwenye shingo?
saratani.
Ilikuwa kansa.
Ndiyo.
Sehemu gani?
Shingoni. Kuna picha pale.
Picha iko wapi? Hatuoni vizuri pale. Ule ni uvimbe.
Ndiyo.
Aha. Ukaja hapa.
Nikaja hapa mwezi.
Nani alikwambia uje hapa?
Kuna jirani yangu alikuwa ananiambia nije, lakini mimi nilikataa.
Wewe ulikuwa mbishi
Ndiyo, na mume wangu alikuwa ananipeleka kwa waganga, tukapewa ndoo kubwa lita 20 ya maji yametiwa dawa ya kienyeji, na niwe na kunywa ndoo maji ya kunywa kila siku.
ili umalize kunywa. Aha.
Nikayanywa yale maji mpaka yakaisha, sijapata mafanikio, ndo nikaja hapa.
Ukaamua kuja wakati ulikuwa mbishi.
Ndiyo, akanileta jirani yangu.
Aha.
Nimekuja hapa mwezi wa 10 nikapokea uponyaji, nikanywea mpaka leo ni mzima kabisa.
Mpaka leo ni mzima.
Ndiyo.
Haleluya. Njoo hapa. Njoo mama hapa. Njoo hapa. Una furaha? Uvimbe ulikuwa wapi?
Hapa shingoni.
Walikwambia ni kansa.
Ndiyo.
Na mume wako yuko wapi?
Yupo mkoani.
Amefurahi.
Amefurahi sana.
Anakupeleka tena kwa waganga.
Ndiyo.
Anakupeleka bado kwa waganga.
Sasa hivi anipeleki kwa waganga. Yeye tu kasafiri kaenda mkoani kwenye biashara zake.
Anajua nani amekuponya.
Yesu.
Amen. Pigia Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Unaweza kuona uvimbe ulivyo.
As you can see, she had a huge tumor by her neck.
Mnaona eh?
You see?
Mnaona?
Do you see that?
Nani mponyaji?
Who is a healer?
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.